I had to come here and talk kwa sababu nimeona maandishi ni hayatoshi. Jamani, naomba muwaache wadada, wakaka na watu walioamua kusoma wasome, waacheni wasome. Kwa nini mnataka kuharibu hivi vizazi jamani, eh? Why? Kwa nini mnataka kuharibu hivi vizazi? Hawa watoto ambao wameamua wao kwenda chuo kusoma degree zao, waacheni na wakasome. Alafu wewe kama umefanikiwa bila kuwa na degree ni sawa, sio mbaya. Kuna kitu kinaitwa neema ya Mwenyezi Mungu. Okay, Allah amekupa neema wewe, amekufanikisha, basi sawa, wamotivate watu wako wengine ambao bado pia hawajasoma au hawakufanikiwa kusomeshwa, hawakufanikiwa kusoma. Mmeshaanza kuni
Tawile, tawile.
nasemaje, nasiache kuongea. Wewe kama umefanikiwa kufanikiwa bila kwenda shule, wamotivate watu wengine pia ambao hawakufanikiwa kwenda shule kwamba inawezekana kupambana na wakapata. Lakini usifanye wewe kusema kwamba watu walio ambao hawana degree hawawezi kufanikiwa, sijui nini, hawawezi kupata gari fulani, hawawezi kujenga nyumba fulani. Wewe cha kwanza sio Mungu, sio wewe unayeandika destiny za watu, sio wewe unayeandika historia za watu, sio wewe unayewashika watu mikononi na ukawapa bahati na ukashika mikono yao na ukawamilikisha vitu. Hiyo kazi ni ya Mwenyezi Mungu, first thing first. Kitu kingine, kwa hiyo unachomaanisha kuniambia kwamba mtu mwenye degree sijui nini hawezi kumiliki sijui gari gani sijui nyumba gani? Hawa wabunge ambao ndio wanaliongoza bunge letu la Tanzania na mapungufu yao yote hawakusoma pale bungeni, wameingiaje? Aya, basi tuseme huyo Bakhresa ambaye mnamtolea mfano, Bakhresa hakusoma. Okay, ukiangalia Azam Marine, ukiangalia Azam TV, ukiangalia sijui Azam nini, wanaotengeneza zile, yani tu zile ice cream kutengenezwa zinatumia formula. Alitoa wapi zile formula? Zilitengenezwa na kina nani? Ni wasomi. Sisi tunaelewana jamani? Nyie mkiongelea degree mnaongelea tu labda mtu tu kamaliza hapo kusoma vyeti. Yaani mnaona kama kila mtu akimaliza anaenda kuomba kazi. Kuna watu wanasomea field fulani wakavumbue madawa huko, wakawe waanzilishi wa viwanda huko, wakawe madaktari wakuu huko. So unataka kuniambia hawa watu ambao wana vision na mindset ya design hiyo, they will never get sijui G-Wagon, sijui Brabus, sijui AMG Benz, they will never get it kwa sababu wao wamesoma, wana degree, ila wewe ambaye hukusoma ni risk taker mkubwa, kwa sababu sifa kubwa ya watu ambao hawajasoma, they are good risk takers, hawaogopi. Yani wao maisha yameshawafundisha kuendea vitu kichwa kichwa, yani nginja nginja, wao wako nacho. Lakini watu waliosoma they calculate every move. Hawakurupuki tu asubuhi akaamua mimi nimepata milioni 50 yote nadumbukiza huko. Ah ah. Watu waliosoma anahesabu, okay, hapa hii nimepata hii deal ni ya milioni 50, lakini nitatanguliza kwanza 25 nione matokeo yanakuwaje. Hii 25 ikitiki ndio naweza nikaongeza. Yani ana take risk mara ya pili, take risk yote mara ya kwanza. Ni wachache sana waliosoma wanaofanya vitu kama hivyo. Haya, hawa wadada ambao mnawaambia mnakuja kusema huku ukiwa na degree usomi, mnaweka hatarini zaidi ni hawa wadada. Hawa wadada, sisi wadada tunahitajiki nguvu ya ziada mno jamani, nguvu ya ziada mno kuelewa vitu, nguvu ya ziada mno. Leo mimi tu hapa Nifa nawaambia nyie wadada ambao mko chuo, wewe jifikirie ulivyokuwa form 1 sijui form 2, ilikuwa ina trend iPhone sijui 7, baadaye ikaja kutrend iPhone 8, ikaja kutrend iPhone 11, sasa hivi tuko 16. Ukipewa iPhone 7 iliyokuwa ina trend kipindi kile, kila mtu akinunua iPhone 7 anajipost kwenye kioo. Ukipewa sasa hivi wewe utaikubali? Utakapofika wakati wako wewe wa kununua kitu, umeshafanikiwa, you will buy your thing kutokana na huo umri utakao kuwa nao. Ukiona wewe huwezi kuafford iPhone 16 sasa hivi, acha, iache ya nini? Lakini kwa nini wanatamani kuwa na hizo simu? Kwa nini wanatamani kuwa na hayo magari? Kwa sababu ya hizi hype za kipuuzi ambazo wanapata huku mitandaoni. Mtu anaona bora niachane na hiki kitu, na wengine kwa bahati mbaya ni wachache sana wanaoamua ngoja mimi niachane na elimu, niende nikafanya baka biashara haka, nikapambana na wateja hivi. No, wengi wanaacha hivyo vitu, wanaamua ngoja niwe na mbaba wangu, ngoja niwe na shangazi langu, nifanye moja mbili tatu. What's this? Now you're hyping people not to study. Hmm? Is that what we're doing right now? You guys are telling people not to study? Okay, mnamtolea mfano Diamond. Do you know Diamond speaks English right now? He was not like that. Who speaks English? An educated person, right? Hata kama ana degree, hana degree, lakini ana uwezo wa kusafiri nje ya nchi, akafanya show kwenye nchi za watu, akaipresent Tanzania. Why? Because he can speak English, right? Why can I sell my products outside the country? Why? Because at least I have something to say to my customers that are not from Tanzania. You understand me, right?
Kwa nini mnawashawishi watu wasisome? Kipindi tuko tu, yani hivi vitu ni trend, ni trend. Na mlioko shule na mkakae madarasani na mkasome na muombe vibali kwa Mwenyezi Mungu, elimu zenu zikawapeleke sehemu kubwa kwenye haya maisha. Ukiwa na elimu bado una uwezo wa kuwa mfanyabiashara mkubwa sana. Hao hao wanaowaambia kwamba huwezi kumiliki sijui V8, huwezi kumiliki G-Wagon, huwezi kumiliki nini, they are doing business. They are doing business. Now imagine an educated person is doing business and is succeeding like that. Now imagine you with your business. Yani hata mhasibu hawezi kukupigia hesabu wrong. Ukikaa naye unamwambia kabisa hapa kuna moja mbili tatu, hii account haijakaa sawa, fix it. Eh? Please, kaeni vyuoni, kaeni mashuleni wadogo zangu na msome, na msome. Hizo elimu zenu zitawasaidia kwenye vitu vingi, eti zitawasaidia kwenye vitu vingi sana. Alafu ukiwa umesoma na ukaamua kujiajiri, is it bad? Okay, wewe ni daktari sehemu, but you also own a pharmacy. Is it bad? Two at once. Wewe labda ni mwalimu huko, wewe umeshakuwa mwalimu lakini una duka lako, unauza nguo, unauza pochi, unauza viatu. You can travel to China and do all of those two things at the same time. Is it bad? Is it bad? Okay, hata kama degree haina umuhimu, lakini kuwa nayo ukihitajika utaitwa, sio unahitajika alafu huna hata cha kuofa. Please, kaeni shule na msome, especially you girls, eh? I'm very straight and strict on that. Kaa shule na usome. Mwanamke ukiwa msomi, kuna nonsense nyingi sana utaepukana nazo. You will even know when a person is manipulating you. Okay, it's not only about success kwenye hela, it's also about your mental health. It's also knowing about yourself, who you want to be, what you want in your life, your goals and everything. So please, soma. Watakuja watu hapo watawakatisha tamaa, wataongea hivi, watasema vile, watasema vile. Do not listen, my friend. Soma. Ukiweza kusoma chuo huku unafanya kibiashara chako pembeni cha maana, it's not bad, you can do it. Mi niliacha chuo nikaamua kuanza biashara, nimepata biashara and everything. I decided to go back to university. I do what I want. Lakini soma. Education is everything. You will need it. Trust me. Kama umefanikiwa bila kusoma, wa motivate ambao hawajasoma kwamba unaweza ukawa hujasoma na ukafanikiwa. Hilo sio unasema degree yako haiwezi kukufanyia kitu fulani. Ha, come on.
Wapendwa watazamaji wa Niffer TV, kama mnavyojua nimekuja vacation Dubai kwa ajili ya kutembea na kufanya matanuzi, lakini katika pita pita zangu humu za kukutana na Waarabu nikakutana na mtu mmoja mweusi kama Ommy Dimpoz kwenye familia ya GSM. Ah, mambo vipi kaka?
Mambo yangu ya nini?
Mimi
Mambo yangu ya nini, sister?
huwa nakuona sana Instagram unatangaza simu. Eh? Nimekuita hapa nikufanyie interview. Unajua watu wangapi wananiomba niwafanyie interview?
Walishawahi kuja CNN, nimefanya mimi interview. Kutokana na tablet za simu zingine mimi nazo. Sasa sema sina minyo yako tu, sister. Kula kona hivi.
Kwamba tablet zako zina ubora gani?
Kula kona. Yes, hello the OGs. Mambo vipi? Sasa niwaleteni tablet yangu hapa kabisa nzuri. Hii ni KD53 ambayo inatumia SIM card pamoja na Wi-Fi. Hii bwana, kwanza kabisa inakuja na protector yake, lakini ukiachana na protector, kabla hujafungua ndani, kuna hizi features ambazo inakuja nazo hapa. Kuna hii kama set ambayo inakuwa ni mkasi, kichongeo, rula pamoja na penseli kwa ajili ya mtoto wako anakuwa anaweza kutumia kama kupata some extra features. Lakini pia ukiachana na hiyo, inakuja na very hard cover ndani, ina cover yake moja ngumu sana as you can see. Umeona eh? Kama unavyoona ni cover lake moja ngumu ngumu sana, na hii ni 7 inch, ni nzuri sana. Ukiachana na hapo, ukifungua huku chini kuna zawadi nyingine mbalimbali nzuri kama unavyoona, kuna hiki cha watoto, kuna charger, kuna hizi stickers. Ukiachana na stickers, kuna huu mkanda ambao anakuwa anatumia kuweka kama kibegi. Lakini pia kuna also hiki kidude cha kuchezea chezea kizuri zuri sana. Kwa hiyo unakutana nacho pia ndani, lakini pia kuna charger, cable, lakini pia kuna earphones za kuchomeka za pini zile zipo humu ndani. Haya, ukiachana na hiyo, kuna hii user manual ya kawaida ambayo inakuelekeza jinsi gani ya wewe utaweza kutumia tablet yako. Hii tablet itapatikana ofisini kwetu kwa shilingi 165,000 tu ukiagiza. Ukiagiza tunakuletea kwa shilingi 1,065 the orders. Kwa hiyo karibuni sana, the order is on. Place your order now. Asanteni sana.
Hello guys, mambo vipi? I hope mko poa kabisa. So kama mnavyoniona hapo, nilikuwa napanda zangu ngazi Mara nikakutana na huyu kaka jamani, ameshikilia bonge moja la tablet you guys. Ukiangalia tu ikiwa kwenye box inakushawishi kabisa kununua. Guys, hii tablet kwanza ni kubwa sana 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 sana. Kwa hiyo hii anaweza katumia kuanzia mtoto wa miaka 3, 4 mpaka miaka 17 mpaka miaka 20, anaweza mpaka miaka 21 anaweza kutumia. Kwanza ina cover ambalo ni gumu sana ambalo linatumika kama stand. Kwa hiyo mtoto akiiweka chini kama hivyo, hana haja ya kuigemea, kuweka sijui kwenye meza, sijui aweke kitu gani kwa nyuma. Yenyewe kama yenyewe inasimama. Kwa nini ni muhimu sana watoto wetu kuwapa tablet? Ni muhimu watoto wetu kuwapa tablet especially wale ambao wanakuwa wanang'ang'ania simu za wazazi. Lakini kuna wakati wanahitaji kujifunza, labda akitoka shule au tuition, anahitaji kugoogle vitu, asome, ajifunze. Kwenye hii tablet unapata zawadi ya huo ubao ambao unauona hapo. Anaweza akawa mtoto anaandika vitu na nini, anabonyeza, anafuta. Lakini pia unapata stickers ambazo anaweza akaweka kwenye diary, unapata calculator, unapata hivyo vidude ambavyo ni game vya kuchezea games, unapata charger, unapata earphones za kuchomeka kwenye iPad yako ukasikiliza mziki. Kumbuka inatumia SIM card pamoja na WiFi. Unapata penseli, chongeo, ufutio, package nzima. In short, hii ina vitu vingi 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 sana ndani. Unapata mpaka ruler, sawa eh? Lakini kubwa kuliko yote ni kwamba inatunza moto kwa muda mrefu sana, lakini pia kioo chake ni kikubwa, kwa hiyo hata mtu mzima anaweza akatumia. Umeona, huu ubao pia unakuwa na peni yake. Kwa hiyo jamani, hii package ni nzuri sana kwa 250,000 tu ukiagiza na OG Phone and Accessories. Karibuni sana.
So nikasema also nitoke leo nitembee tembee kidogo niangalizie simu zenu nzuri kabisa, kwa sababu tunapata request nyingi za simu tofauti tofauti. Kwa hapo tukawa tumeenda kwenye ma Samsung haya mahana hizo Redmi 14C, 13C, simu nyingi sana hapo zipo. Of course najua utakuwa unaziona, wewe endelea kuchagua tu hapo simu yako ni simu gani ambayo unataka tuanze nayo, kushushia bei yao nzuri kabisa, very very fair price, na ni full box zote zinakuja zikiwa fully boxed. So hapo tukawa tunaangalia angalia, tumeongeongea nao madila wenyewe, wakawa wanatupa bei zao nzuri. Kwa hiyo tunasubiri sasa nyie comment zenu hapo, tunasubiri suggestion zenu, tuanze na simu gani. Kumbuka hizo simu zote zinakuja full box. Kwa hiyo nikawa napita pita basi nikakutana na mrembo hapo kidogo, namwomba dada, vipi, nataka nimwombe namba, naona oh, mom, macho yote yamehamia kwenye chakula, nikajua kabisa huyu ni chafudi. Ikabidi process ishe hapa. Bye everyone.
So guys, I hope you can see this thing. Kwanza inaitwa LG Wing, moja kati ya smartphone noma sana kuwahi kutokea. Ni iko very unique, ukiwa nayo lazima popote utakapoitoa mtu ataona kabisa kwamba jamaa ana mpunga huyu, hii sio ya kawaida kawaida, ina mbwembwe nyingi. Lakini pia kamera yake imenyooka sana, ina GB 256, RAM ya 8. Unadhani simu itakuwa ni shilingi ngapi? Kwa haraka haraka, afu angalia kamera yake jinsi ilivyokuwa nzuri, unapiga mapicha maselfie we na bebe hapo eh. Ukiwa pia una biashara unataka simu ya dukani, hii simu inakufaa. Kwa shilingi ngapi? 450,000, 650,000 tu. Da, hey, kudadeki bei rahisi zitaniua. Hey, mbona meseji zinakuwa nyingi jamani? Tuletee hilo wigi, tuletee hilo wigi jamani. Hili sio wigi, hizi ni nywele zangu, hizi ni nywele zangu. Sitaki maneno na mtu mimi. Wateja wangu wazuri kabisa, kwanza poleni kwa kusubiri na hongereni kwa uvumilivu. Kama mnavyoona hizi hapa manukato ya chooni na ndani yanakuja jamani, yanakuja, yanakuja, yanakuja. Niliwasubirisha kidogo, mnisamehe sana, lakini sasa hivi mtapata. Kesho huu mzigo unafika Dar inshallah, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Kesho mzigo unafika Dar. Kwa hiyo jamani, ukifika nikiwaambia umefika, nenda dukani kanunue zako marashi yako, kapendezeshe choo chako, kapendezeshe nyumba yako, uwe na harufu nzuri. Kumbuka sisi tunaleta original, na ndio maana niliwaambia mimi kuanzia siku ya kwanza tulileta chache sana kama pisi 50 tu, lakini sasa hivi ni tunatuma mzigo na kutuma. Wateja wetu wanaletana wao kwa wao, wananunua wao kwa wao. Zina manukato mazuri sana na ni original, sio fake, sio copy. Kwa hiyo jamani, karibuni sana dukani kwetu. Niffer Mall, mjipatie vitu vizuri na wapenda. Mmeona? Mmeona inapotokea, inapotokea. Mmeona watu wanavyoiongelea hiyo powder? Mimi nilikuwa nadhani watu hawaijui.
Sawa, nimefika kule ndo naona wadada wamependeza, ngozi zao jamani zina nuru. Alafu kwa nini this thing is not, haina shida kabisa? Ni kwa sababu hii haijachanganywa kwenye losheni, haijachanganywa kwenye mafuta, ni natural kama natural unga, alafu wameuchanganya na turmeric. Just imagine. Mtu anakwambia yeye alikuwa anauziwa kwa kijiko 12,000. Hivi jamani, anapimiwa kile kijiko kikubwa cha chakula 12,000. Really? Lakini kwetu unapata lifuko, yani sijui niwaoneshe kwenye mfano wa kitu gani, sijui kama yani tuseme kama fuko, kama yani ufuko, yani upana huu tuseme lote linakuwa limejaa kama hivi, lote linakuwa limejaa, lote limejaa, yani mafuko yale, si mnajua ile mifuko ile kama mifuko ile ya mchele tuseme, lile fuko lile linakuwa na ule unga ndani umemixiwa turmeric pamoja na hiyo castle powder. Alafu kama una chunusi inazikausha, unaelewa? Huyo mmoja akatoa ushuhuda hapo, anasema shangazi yake alinunua akawa anatumia usoni tu, uso ukapendeza kuliko mwili. Kwa hiyo anawashauri mkitumia paka kuanzia usoni, sugua mwili. Ndio maana mimi nasemaga watu ambao hamjaolewa, sio tunajua kabisa nyinyi mna migongo meusi, kwa sababu kama wewe hujaolewa unaogaje? Nani anakusugua mgongo? Nyie watu ambao mko single, nyie tuna mashaka na migongo yenu. Kwa hiyo inabidi wewe umeolewa au una mpenzi wako, unapoingia bafuni ni unakaa. Mimi waga nakaa najiachia, nasuguliwa. Jamani unga ni jamani unga no. Na ununue unga mkasuguliwe. Jamani, sina haja ya kupiga kelele. Mafuta yana vitamin C, ni mazuri, ni organic, yanang'arisha ngozi. Tulikuwa tunauza 45,000, nimekuja chimbo mwenyewe na nimeyapata. Utayapata kwa shilingi 25,000. Oda nimefungua kuanzia sasa hivi, fuata maelekezo.
Jamani, Nifa sugu, Nifa weusi kwenye mikono, Nifa weusi kwenye miguu, Nifa weusi kwenye makwapa. Jamani, picha linajieleza, picha linajieleza. Yaani sitaki kuongea sana, sawa eh? Wanaoijua wanaijua hii kitu. Hiki kitu jamani, mlikuwa mnauziwa kidude kimoja hiki cha ndani shilingi 15,000, sawa eh? Kwa hiyo ukichukua pisi sita, piga 15,000 mara sita, unapata shilingi ngapi? Kwetu ukiagiza na mimi hili boksi zima ambalo lina hivi vidude sita ndani utalipata kwa 50,000 tu. Yaani wewe unachokifanya ni unapokea, unaenda kutumia. Yaani sina maelezo mengi. Sina maelezo mengi kabisa. Mimi nimeamua kuwauzia, sikuuzii hiki kimoja kwa sababu kimoja kuona matokeo ni uongo. Kwa hiyo jikakamue, mnaweza mkajichanga hata watu wawili, watu watatu, mkanunua mkagawana. Mkinunua watu wawili, maana kila mtu anakuwa na pisi zake tatu. Jamani, mpaka hizi box tatu ziishe, lazima umeona matokeo. Unapaka asubuhi na jioni, kwenye magoti unapaka, usoni unapaka. Lakini mimi nashauri zaidi watu wenye sugu za miguu na sugu za mikono na sugu za viwiko, katikati huku ya mapaja weusi. Hii hapa kwa wale ambao hawawezi ku afford The Ordinary. This is also a very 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 best solution, very very good choice. Kwa hiyo jamani, hii hapa.
Haya jamani, kama mnavyoona huku ni saa 4 asubuhi, ni saa 4 asubuhi, sawa. Oda ya kwanza ilibidi niitoe, yani nikiwa njiani, wakati nakuja huku niko njiani nikawa nimeshamwambia yule mtu wangu anza kuniandalia, mimi nikifika na testi ya harufu tu tunapakia. Jamani, kama mnavyoona viembe vyote hivi tayari vimeshalipiwa, hamna hata kimoja ambacho hakijalipiwa, vyote vimeshalipiwa. Kwa hiyo lipia na wewe kiembe chako tuweze kukuletea. Jamani, mambo ni mazuri.
Jamani, niko Nifa, Nifa wanamwita mama original. Mama original, yani mtu wa vitu original. Niko na viembe, hii hapa. Viembe brand original kabisa. Vinini? Viembe.
Viembe.
Nimeambiwa hii harufu ukipaka kama mtoto wa kiume unataka kumtongoze demu unakubaliwa. Mimi nishajikoki hapo. Kuna mtoto ananisumbua kwa mtaani. Nifa subiri. Nikienda kukataliwa. Imekula kwako. Jamani, viembe vipo kwa shilingi 15,000 tu. Original. Original. Kasema kanunua solution yake. Mimi sitaki kujua ni solution gani kwa sababu darasani sijui alikuwaje. Lakini akasema kanunua solution yake kavitengeneza. Jamani, viembe vipo vya kutosha, vya kutosha. Ndugu zangu wasichana, hivi hapa. Vya kupakia nini? Vya kuwapakia hasana. Nifa ni vitu original, vitu original. Tunampa kazi mwakani kiwanda cha magari ya bei rahisi hatutafuti.
Mwanamke, you must be sexy. Yani haijalishi unavaa hijabu, haijalishi unavaa kimini, haijalishi unavaa cargo panty, you have to smell sexy.
So if you want to smell sexy, especially usiku unapokuwa na mume wako, unaweza ukapaka hata mchana, kama wewe unapenda ile mahangaisho, kuhangaisha watu kila unapoenda. Lakini kwa wewe unaipenda kumhangaisha mume wako usiku, hiki kidude hutakiwi kukosa jamani. Yani kiembe hutakiwi kukosa. Unapaka katikati ya paja, katikati ya paja, kwenye shingo, kwenye shingo, mkononi, mkononi. Mume wako akija, mkimbilie, mume wangu umerudi. Yani chafya zitaanza. Nilete maji ya kuoga chumbani. Chumbani hakuna